Shauri hilo lipo mbele ya hakimu mkazi mkuu Mheshimiwa Thomas Simba, ambapo wakili wa serikali Paul Kadushi alidai kuwa mnamo Januari 14, 2016 jijini Dar es Salaam, Lissu na wenzake bila kuwa na mamlaka yoyote yale aliwatisha na kuwatia hofu wananchi wa Zanzibar ili wasiweze kuingia kwenye marudio ya uchaguzi mkuu. Aidha, washtakiwa wengine ni mmiliki wa gazeti la Mawio Simon Mkinga na mchapishaji wa gazeti hilo kampuni ya Jamana Ismail Mehboob, wanaodaiwa Januari 12 hadi 14, 2016 katika jiji la Dar es Salaam waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kisemacho machafuko yaja Zanzibar. Hata hivyo, washtakiwa wote walikana mashtaka yao na shauri hilo litakuja tena Julai 11 na watuhumiwa wao wote wapo nje kwa dhamana. Wakizungumza na waandishi wa habari baada ya kupatiwa dhamana hiyo, washtakiwa wamesema wameshangazwa na kitendo cha wao kupelekwa mahakamani hapo kwa makosa ambayo wameshindwa kuyaelewa.
Sio ya kichochezi hata kidogo. Tulichosema na nilichosema, niliulizwa na waandishi wa habari, nilisema uchaguzi wa marudio wa Zanzibar unaweza ukaingiza Zanzibar katika machafuko na umwagaji damu. Hiyo sio kauli ya kichochezi, ni kauli ya raia wa Tanzania anayefahamu na ambaye hapendezwi na mwenendo wa serikali yake, na sheria ya magazeti ambayo wameileta inatambua hilo.
Kimsingi kama nilivyosema, swala la kuletwa mahakamani limetustajabisha sisi na limestajabisha dunia kwamba unapo waonya viongozi, unapowaelekeza kuchukua hatua, wao wanakukamata wanasema unafanya uchochezi. Sasa ni jambo la kushangaza kweli kweli.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu amefikishwa hapa pamoja na watu wengine wakiwemo wachapishaji na mmiliki wa gazeti la Mawio kwa kile kinachoelezwa kwamba ni kutoa taarifa ama kuchapisha taarifa ambazo ni za kiuchochezi. Nikiripoti kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.